Lately ulitangaza ndoa yako na ukawa umeshare picha on social media na ukawa umeonyesha pete fulani bovu sana la gharama sana hilo.
Hello.
Hatujajua leo ni shingapi ya hiyo, and I think leo tutajua hiyo pete ni shingapi.
Toba.
Kiasi gani hiyo pete first of all?
Sio hela nyingi sana, yani ni kiwango cha bwana harusi alichojitutumua nacho kaweza kununulia pete.
Oh yeah.
Ni sio hela ndogo na sio hela nyingi, lakini kwangu naona kama nyingi kwa sababu hii ni Tanzanite.
Oh yeah.
Yes.
Hii ni ndoa yako ya ngapi?
Hii ni ya tatu. Wanaojitokeza ni wengi sana yani, kwa sababu kutaka kunioa tu. Lilio mimi yani sasa hivi namba ningekuwa na ndoa 15. 15 kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye napendeka, mimi ni mwanamke ambaye najua kuishi na mume, mimi ni wananizinguaga tu, umenielewa eh? Yani kuna mizinguo ambayo mimi mwenyewe sifagilii. Umenielewa? Kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye najua kupambana, najua kutafuta, umenielewa? Na pia ni mwanamke ambaye najielewa, ni mwanamke ambaye najua kupenda na mimi nina moyo pia. Sasa kama unampenda mtu afu anakubabaisha au unampenda mtu afu yeye mwenyewe unakuta hayuko na wewe, au unampenda mtu alafu yeye anakuchukulia kama mtu wa kawaida. Kuna yani hivyo vitu waga si mimi sitakagi stress.
Oh yeah.
Labda yani kwangu stress waga hazisogei.
Kwa hiyo kwenye ndoa zako zote ni wewe ndio ulikuwa unaondoka au wao ndio walikuwa inafika time inabidi kila mtu achukue njia yake?
Yani mimi nakueleza tu ukweli kwamba bwana hili kosa la tatu. Naona sikuelewi yani. Ina maana kwa mimi na wewe hatuwezani.
Oh yeah.
Yeah, yani ukiamua utabaki, ukiamua uta.
The Switch.